Pepeto maana yake nini? Katika miaka 1857 kuendelea mpaka katika miaka 1900 na kitu hapo kabla ya kifo cha Ellen G. White nabii wa Mungu, Mungu aliendelea kumfunulia Ellen G. White njozi na maono kuhusiana na kanisa la Mungu, namna safari yake inavyokwenda na yanayoendelea katika kanisa. Zaidi alipewa unabii wa mambo ambayo kutoka wakati ule mpaka kuja kufungwa kwa historia ya dunia yatakavyokuwa kwa watu wa Mungu. Na kufikia katika mwaka 1896, nabii wa Mungu alionyeshwa namna ambavyo kanisa lingegawanyika katika makundi mawili. Na tunafahamu kuwa kanisa la Adventista wa Sabato ni mkusanyiko wa watu kutoka katika makundi na madhehebu mbalimbali baada ya kuupokea na kusikia ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika watatu unaotoa wito kwa ajili ya ibada ya kumcha Mungu wa kweli, Mungu muumbaji, lakini kufanya matengenezo na kujiandaa kwa ajili ya hukumu ya mwisho. Sasa imeonekana kuwa katika kundi hili kubwa ambalo limekusanya watu kutoka sehemu mbalimbali, miongoni mwao kuna watu ambao wameamua kumtumikia Mungu kweli na kwa kuishi ujumbe ule wa malaika watatu na kuupeleka kwa watu wengine. Lakini kundi lingine wanaonekana kuwa bado wanayapenda mambo ya dunia, kwa hiyo wanayafanya wakiwa ndani ya kanisa la Mungu. Na huo ndio mgawanyiko ambao nabii alionyesha, ambao hauna budi kuwako, na hivyo utadumu mpaka kuja kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kundi la kwanza ni wale ambao waliamua kuacha kweli, kumtumikia yule mungu wa uongo, yani shetani, kwa kuishi ujumbe wa malaika watatu kama ulivyo. Na kundi la pili ni wale ambao wameupokea ujumbe wa malaika watatu, wameingia ndani ya kanisa la Mungu, lakini wakiwa na uongofu ambao hauko kamili. Kwa hiyo makundi haya mawili yamekuwa katika kanisa moja, na safari haina budi kuendelea na imedumu kuendelea. Yapo madhara ambayo yanaendelea kujitokeza na yataendelea kujitokeza mpaka mwisho. Lakini kitu kinachowafanya hawa watu kutenganishwa kati ya ukweli ni upi na muongo ni upi ni pepeto linaloendelea ndani ya kanisa. Pepeto hilo linaendelea kwa namna gani? Wale ambao wameamua kuishi ujumbe wa Mungu, wa ujumbe wa malaika watatu kama ulivyo, na yote yanayoagizwa na neno la Mungu, yote yanayoagizwa na Bwana wao Yesu Kristo wayafanyi na wanayatenda, na wanaambia wengine wayatende, wao wataendelea kutakasika na kuwa imara na kuwa na misimamo kuhusiana na imani yao. Lakini wale ambao wana uongofu nusunusu, yani wamekuja ndani ya kanisa na huku wanaendelea kuyapenda mambo ya ulimwengu, huku wanaendelea kuyafanya mambo ya tamaduni zao za zamani au tamaduni za makanisa mengine ambazo hazimtukuzi Mungu, wao wanazidi kuwa dhaifu. Na udhaifu huo unawapelekea mpaka kwenye hatua ya kuwa wanapinga maandiko na ujumbe wa wazi. Yaani sasa hivi unakuta wanampa mtu ushuhuda wa wazi kutoka kwenye maandiko matakatifu, nampa hata fungu, namwambia soma hiyo nukuu, unaionaje? Nukuu inaweza ikawa ipo wazi kabisa, lakini kama mwanateolojia atakwambia umesoma vibaya. Lakini kama mtu tu wa kawaida anasema kwa nini inamaanisha hivyo? Na unaona kabisa kuwa inasema kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani kwa wazi. Hayo ni miongoni mwa madhara mabaya, na hiyo ndio hatari kubwa ambayo nabii alionyesha kuwa kanisa litafikia hapo kwa miongoni mwa washiriki. Na kimsingi kwa kweli unaweza usitambue kabisa ni nani ambaye ni wa kweli na nani ambaye ni wa uongo, kwa sababu unaweza ukakuta wote washiriki kanisa zima wamevaa suti, kuanzia mchungaji wao, kiongozi, mzee wa kanisa na wengine, wamependeza vizuri, wanaimba kwaya vizuri, wanasoma neno vizuri, kama ni wahubiri wanahubiri vizuri, lakini mambo ambayo wanayafanya ndani ya moyo wao ukiyaona, mambo ambayo wanayafanya nyuma ya pazia, kwa kweli unaona kabisa tunamtania Mungu. Kwa hiyo hayo ndio makundi yaliyopo ndani ya kanisa la Mungu, na haya yanabudi kwako. Lakini nabii wa Mungu alionyeshwa kuwa lipo jaribu kuu linalokuja mbele yetu, na katika jaribu hilo kubwa, hao ambao wanaigiza maisha kwamba wao ni Wakristo wa kweli, wanaishi jumba malaika watatu, hawatavuka katika hilo jaribu, lazima watapotea. Na jaribu hilo ni wakati wa mateso.
Kwa hiyo mateso ndiyo yatakayokuja kulisafisha kanisa kabisa. Yaani yatakuja kutia muhuri wa pepeto, kufanya wale washiriki wa kweli wabaki na wale washiriki wa uongo waondoshwe. Sasa kwa hiyo kipindi cha taabu inayokuja, taabu ya Yakobo itakapoanza, pale watu wa Mungu watakuwa tayari wameshapigwa muhuri na watu waovu hawatajua. Watu wengi kwa ujumla, hata kanisa wengi hawatajua kuwa muhuri umeshapigwa kwa watu wa Mungu, wameshathibitishwa na sasa wanaingia katika majaribu. Na katika hayo majaribu sasa, hata wale waovu wanaweza wakajiona kuwa wana nguvu ya kustahimili na wako tayari kupambana hilo jaribu. Jaribu la kutangazwa kwa sheria ya Jumapili itakapotolewa, ndipo taabu ya Yakobo sasa rasmi pia inakwenda kuanza. Watakatifu wa Mungu wakati huo, kwao hilo halitakuwa jaribu, ila jaribu kwetu sisi watu wa Mungu wa Adventista wa Sabato tutakao kuwepo katika wakati huo taabu ya Yakobo inapokwenda kuanza. Mateso ndio yatakuwa kipimo cha kututenganisha sisi, au itakuwa ndio pepeto lenyewe la mwisho kututenganisha kati ya Wakristo wa kweli na Wakristo wa uongo. Kwa hiyo hapo wale wa uongo wote hawataweza kuvumilia kupinga sheria zitakazopitishwa na serikali pamoja na dini kuwa sheria ya Jumapili kuwa sheria ya kitaifa na watu kushurutishwa kusali siku ya Jumapili na mengine mengine mengi. Lakini wale ambao watumishi wa Mungu wa kweli ambao muda mrefu wamekuwa wakiishi maisha yao wakisafisha mavazi yao kwa damu ya mwanakondoo na kuwa weupe, wao kwao itakuwa ni kitu cha kawaida. Wataweza kustahimili au majaribu, ingawaje maumivu yatakuwa ni makali, lakini kwa hakika hawataanguka. Ila wale wengine, kundi la pili, watapotelea hapo. Kwa hiyo mateso yanakuja kuja kuthibitisha Mkristo wa kweli ni nani na Mkristo wa uongo ni nani. Kwa hiyo tuendelee kujitakasa kwa wale ambao tunahitaji kwenda mbinguni, na tuendelee kuigiza maisha kwa wale ambao tupo ndani ya kanisa tuna compromise maisha na tamaduni za kipagani. Kwa kuwa pepeto linaendelea ndani ya kanisa mpaka sasa na litaendelea hivyo, basi niweze kukusihi ndugu yangu kwa kusikiliza somo hili fupi, kama kuna mahali ambapo unaona umekwama au umemkosea Mungu, umeishi maisha ya mpendezi mpaka sasa bado unaendelea kuishi hivyo, basi ni wakati wetu sasa kuweza kutubu na kuacha kila baya ambalo Bwana halipendi. Unajua kumekuwepo na mambo ya mazoea mabaya ndani ya kanisa kwa miongoni mwa watu wa Mungu, na wengine tumekuwa tukifundishwa na watu tunaowaamini na kuona maisha yao wanaoishi ni sahihi, lakini ukiyapima hata kwa maandiko matakatifu hayampendezi Mungu. Kumekuwepo na tabia ya kusikiliza miziki ambayo imechanganywa midundo ya kipagani na maneno ya Mungu. Kumekuwepo na utunzaji wa sabato bandia ndani ya kanisa, yaani tunatunza sabato lakini kimsingi ukiangalia kwa kweli hatuitunzi sabato, lakini mavazi yetu ukiangalia hayamtukuzi Mungu. Mavazi yetu yamekuwa ni chanzo cha uzinzi na uasherati ndani ya kanisa. Tunawaharibu imani za watu wengine, tunaharibu imani za watoto wetu, tunaharibu imani za vijana, tunaharibu imani hata za wazee. Kwa hiyo sasa, pamoja na yote ambayo unayaona hayamtukuzi Mungu, hayaingii katika ujumbe wa malaika watatu, ni heri sasa kuweza kuyaacha, na Mungu ataweza kutubariki na kututia nguvu. Ikiwa mimi na wewe tutaweza kufika katika ule wakati wa pepeto kuu kabisa, wakati wa kilio kikuu, tutakuwa tayari tulikwisha kufuzu muda mrefu, na wakati huo kwetu hautakuwa ni jaribu. Ila jaribu kwetu sisi wa Kristo, jaribu kwetu sisi wa Adventista wa Sabato sasa ni kupinga mafundisho ya uongo ndani ya kanisa na kuishi ujumbe wa kweli ndani ya kanisa. Hakuna kingine. Kupitia hayo, tunu ya uzima wa milele inatungojea. Mungu akubariki sana. Amina.